Sisi changamoto za malezi. Neno la Mungu nasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mithali 1:10. Warumi 12:2 nasema, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kumbe yale yale tuliyosema kwamba tusikubali kubadilishwa na watu, tusikubali kubadilishwa na marafiki, kumbe inatoka kwenye Bible. Neno linasema wakikushawishi usikubali. Tena nasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Kumbe tunapokubali kurushwa huku na kule tunamkosea Mungu. Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kila kizazi huwa na changamoto zake. Tofauti kubwa ni kwamba kijana wa leo anakutana na ushawishi mwingi zaidi kuliko kijana wa miaka ya 50 iliyopita. Zamani kijana alifundishwa zaidi na wazazi, walimu na viongozi wa dini. Yaani zamani vijana walifundishwa na wazazi, walimu na viongozi wa dini. Lakini leo kijana anafundishwa sana na simu yake. Simu yake ndio mwalimu wa kwanza, mitandao, watu wasiowajua, video anazotazama kila siku. Ndiyo maana malezi ya kijana wa leo yanahitaji umakini mkubwa zaidi. Kwa hiyo kumbe sisi vijana wa leo tuna changamoto ya kulelewa. Yaani mtu akikwambia moja jumlisha moja ni mbili, unaingia kwenye AI, unamuuliza AI, hii ni kweli sio kweli? AI ikisema ni mbili, unasema ehe, safi kabisa. Mwalimu akifundisha samaki sijui ana macho mawili, na AI, samaki ana macho mangapi? AI akisema mawili unasema ehe. AI akisema samaki ana macho matatu, ah, mwana wa leo unasema samaki ana macho matatu. Hata kama unamuona hivi hivi unaye samaki mkononi ana macho mawili, lakini AI amesema ni matatu, mwana wa Mungu unabaki na macho matatu ya AI. Sasa ni kipi bora, yule kijana wa zamani au wa leo? Semeni ukweli, wana wa Mungu. Ni kijana yupi alikuwa mwepesi na rahisi kulea, wa zamani wa leo? Kwa nini mnatuambia tumepitwa na wakati? Kwa nini mnatuambia tumepitwa na wakati? Wakati sisi wa zamani tulikuwa na nafuu. Yaani mimi zamani nilikuwa nikikosea, nikienda nikaiba mayai kwa protocol. Mayai hata yawe visa, hata yawe yalishaoza hayana kazi. Nikienda nikaiba kwa protocol, protocol atanichapa. Yaani atanichapa vizuri kabisa. Alafu tena atanikamata mkono atanileta nyumbani. Nikifika nyumbani ataeleza huyu ameiba mayai nyumbani kwangu. Sasa hapo ndio kivumbi na jasho. Yaani ni mkongoto, sio stiki, mkongoto kabisa. Piga kabisa, umeenda kuiba mayai kwa nini? Lakini leo mtoto wa Sara akiiba kwa protocol, protocol akampiga braza, yaani utaloana maneno na matusi. Cha kwanza kabisa atakuuliza nilikuzalia? Nilikuzalia wewe? Hata hapo protocol utajibuje sasa? Bali kuzalia? Hapana. Kwa hiyo sasa leo mtoto wa Sara akiiba kwa protocol, protocol anasema ah, basi yalikuwa mayai matano yameiba mawili, basi haya matatu tunza. Kesho mtoto yeye anakwenda kuiba kwa Winnie. Anakwenda anachukua simu. Winnie anasema amechukua ipi? Amechukua ile Tecno. Ah, kwa kuwa hii iPhone imebaki. Sawa. Kesho kutwa anaenda kwenye yadi anaiba gari. Anapigwa anauawa. Umeona malezi yalivyo tofauti? Ni kwa sababu sasa kila mzazi anataka alee mwenyewe. Mimi ni unapouliza nilikuzalia, wewe utanyamaza. Lakini zamani kwa sababu tulikuwa tunafanya kolabo, atachapwa na huyu, hata jirani akikuta mnachapa naye anakusaidia kuchapa. Mama fulani amekuaibisha yeye, anafunga kanga tumboni na yeye anachukua rungu ni hapa. Ukitoka hapo umekuwa mzuri, umeiva. Lakini leo kwa sababu tunalelewa kiajabu ajabu, tunatetewa na wazazi. Yaani mtoto anakuja kabisa hata kanisani. Anafanya upuuzi kanisani. Na mimi mzazi nipo namsikilizia. Mchungaji anasema, "Hey, huyu mtoto na mimi nipo." Mama mchungaji, jamani, na mimi nipo. Hata nikitoka kanisani simwambie eti hivi, hivi una mamlaka gani ya kusababisha moyo wa mchungaji uiname?